Yes, ladies and gentlemen, kama kawa Expozinga yet with another one. Karibu sana kwa kiti cha mbele. Watu wameniuliza sana, Truth Watchdog, mbona unaona msichana amedhulumiwa na you are not talking about it? Big ups Mosiria, big ups Mosiria. Mosiria anadu vizuri, sijui nini nini, wewe ufanye kitu, we kwenda huko and stuff like that. Now, I was sitting and I said, let me watch this video and I hope we can watch with you because it's always good wakati tunatupa blames. It is not about just a boy child or girl child or whatever that is. It's all about being realistic. Okay? So what is the issue here that you're talking about? It's about this lady mwenye chali fulani aliinua nguo yake akaonyesha uchi, ana ngodha, akaonyesha tena, akageuka, akaonyeshana na sehemu ya nyuma makalio, lakini video ikuishia hapo. Sasa nataka tuwatch video pamoja.
Wewe unataka sasa
Mimi huwa nataka uski.
wewe mimi nataka nikupanga. Sija steady.
Itabidi umetamsha hapa, naye tamsha bebole hapa, naye tamsha sichezi na wewe Jenerali.
Shida tano.
Umefly ukuja unitese,
Ugenda mwambie.
umefly ukuja unitese.
Richi.
Richa wezani, Richa wezani,
Fanya hivi. Richi kwani no kichiaje?
Richa wezani, hakuna.
Richi no kichiaje?
Mi nataka huyu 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 bebe huyo.
Zangu ya mulo gima kama. Ah ah. Pana. Sija.
Tunasema tunakuja kutombana,
Sasa tumeona mimi sije kulewa.
si kunywa pombe, kunywa basi.
Sasa amekuja kwa basi tu. Akaenda kulia.
Siendi kunywa pombe tena tukulane.
Umevaa ngodha ama hujavaa ngodha?
Sina ngota.
Hebu.
Ushaonesha watu matako yangu, kwani umesahau umeonyesha watu matako yangu?
Barua wako suruali. Nyasaye imulo ng'onyo. Tang'ade okorwaka suruali. Nairobi siku hizi wademu hawavangi suruali.
Wewe ulisikia wapi? Kuna msichana anavanga suruali siku hizi.
Kwa hivyo Nairobi watu hawavai ngodha.
Generally,
Ngoja, ngoja.
you're recording me.
Ngoja.
Okay. So watu wananiuliza mbona siongelee video, I should come out and speak for the girl child. I will speak for the girl child any day, anytime. Okay? Hapo tuelewane kabisa. I will do that with a lot of passion and love because these are our sisters and we need to step up for them. But these are two adults, okay? These are two adults who agreed to meet at a drinking joint. They had their own stuff, whatever they were doing. They knew. Huyu dem, mbona watu waongelei to the extent yenye alikuwa anashikashika huyu mwanaume uume wake mbele ya marafiki zake, akamwambia mimi nataka unidinye, itabidi umefanya nini? Imebidi umesimamisha. Umetoka Amerika kuja kunitesa. I don't know why people are not seeing this. Nilikwambia hivi and I will still say this. Mwanamke ambaye unauza uke wako, you've turned your body into a product. Let us put it that way. Ujue mwenye ananunua product ama mwenye anailipia. Kama nikinunua glass, naweza amua nikojoe ndani ya glass, nisitumie kukunywa maji. Kwa nini? Kwa sababu it's a product I have bought. Naweza amua hii glass nitumie kufanya nini? Kama plastic naweza ikatakata nitumie kuwasha jiko, ama naweza ipeana, ama naweza hata kanyaga ndani, ama naweza pewa watoto wachezee kalongolongo because I have bought this glass. Now, any woman of value, if you are a woman who understands your value, first of all, whether uko na do ama una do, you will respect yourself. You understand? Whether uko na do ama una do, you will respect your body. Na kama kwanza pombe ni ya kununuliwa, huwezi kunywa kijingajinga. Unakunywa kwa ule mwenendo yenye mtu anajua. By the way, especially if you're meeting the person for the first time, kuna ile njia unafaa ujibebe nayo so such that these people will take you or respect you. Sasa huyu ako na mabeshte zake hapa, yeye ndio donga, au hawezi muuliza kitu juu hao wanakunywa pombe ya huyu jamaa. Huyu jamaa ndiye anasimamia hiyo pombe, so hawezi muuliza kitu. Ukisikia hapo kwa kijaka anamuuliza kama adinye udem, huyu jamaa amwambia hapana, usidinye udem, usidinye udem. Una get? Yeah, that is what the guy was saying in the Luo. Yeah? Alikuwa anamwambia usidinye udem, achana udem, usidinye udem. By the way, that is what that guy was saying. You understand? So, hii mambo yenye wanaume sana tunapendanga yani, eh?
Like the likes of Geoffrey Mosiria. Let me tell you, kuna serious issues that are happening in our country. You will never see Geoffrey Mosiria handle those cases. Hawa wanatakaga zile cases zina trend. Yani Eric Omondi difference ni zero. Unaona zile cases zina trend, that is what they take. Because relevance yao ilishaisha. So to remain relevant is anything that is trending, that is new, that people are talking about, that is where you will see them. Oh, unajua nilikuwa nakuja kutetea huyu mtoto wa kisichana. Nilikuwa wewe bro, huyu ni demu amekunywa mapombe za watu. Ni demu mwenyewe alikuwa anataka mboo na alikuwa hata anaharakisha, hata anataka kutoa huyo mtu mboo nje, eh? Eh, unaona? So when you disrespect yourself, you don't carry yourself with respect around people, people will treat you the same way. They will disrespect you. You get? So mimi nimeshindwa, nitakujaje kuside na Chile mwenye yeye ambaye yeye mwenyewe, una get? Yeye mwenyewe ashaji display kama tu yani poko. Anaambiwa mpaka bibi yangu akikupata hapa itakuwa ni aje, toka bana. Wewe achana na mimi, bibi yangu atakupata hapa. Ushabaiwa pombe, ushakula, kila kitu umepata. Si uende, si utoke. Ushaona huyu msee akuheshimu, amekuhitaji alafu anaanza stories za bibi yangu. Already that is disrespect enough. You get? Yeah, because if indeed this person loves you and they bring you to a place they think you are safe and they are safe, and he doesn't want the wife to know that you are here, then why would you start telling her, sijui, oh, bibi yangu ako hapa? Already that is disrespect enough, and you just need to leave. Hata ni ungemwambia basi fanya hivi, wewe nidunge fare, mimi niondokee hapa juu sitaki hata kuharibu familia yako or stuff or anything like that. But the lady herself has disrespected herself, has allowed to be disrespected, has shown that she's a woman who can take anything that is brought before her. You get? So for me, ndio maana sipendi kurukia maneno wase. Mkiona nimenyamaza ni juu, naona hii ni ufala. Una get? Naona hii ni ujinga. Hata mimi mwenyewe ku step up ati una defend girl child, hapana. Si mnacheki kama hii issue hapa. Hii yenye vijana wa Somali, inasemekana hata wa Somali sijui ni wale wa Somali wamezaliwa Kenya, wakienda kujaribu kuaddress hii issue wanatusiwa na wanatishiwa. Una get? Yenye madem wanadarwa by force, wanashikwa na wanaume by force. That one somebody has to come out and talk about it. But huyu dem amejiachilia tu hapo ati juu mtu amembaia ng'ang'o. Mtu hadi anakusukuma out of yani hata kuheshimu ati wewe toka enda enda, lakini bado unajilazimisha hapo. Anakuinua madress bado unajisimamisha hapo. Alafu mkuje kulialia huku. Wacha nikwambie, Mkenya ule hajui. Unaona hapa kuna place inaitwa Kilimani hapa Kenya. Hawa wanawake unawaona wako na mafiga huku wana bleach masura zao ama brown skin. Ukimwona ni mwanamke anatamaniwa sana. Hizi ni mitaro. Wanakula hadi mavi, wanalamba mikundu za wanaume hapa hivi. Inaitwaje hapa? Hapa Kilimani. Unacheki? Wale wazungu wanawafanyisha vitu vya upumbavu. So tusikuje kujifanya hapa ati oh, tunatetea girl child, lazima tusimame na yeye tumsaidie. Kuna watu wanakufa na njaa. Sawa? Kuna watoto hawajaenda shule. Kama mnataka kusaidia hiyo kujifanya mnasaidia, ndio muonekane mna ati mnasaidia, saidieni hata bila nini, bila makameras. Eh? Come and help without camera. Wacha kila saa ati oh, ni kamera. Eh, huyu msichana nitasimama na yeye, huyo mtu lazima ashikwe, pale ambapo umejificha lazima wacha ujinga wewe bana. Tafuta kitu ya maana ya kufanya. Ai, ati yo sijui nini. Mbona mnakuwaga so fast hivyo kusimama na wanawake kwa ujinga? Na wanaume wenye alichomwa, kuna mwanaume niliona hapa amechomwa na mwanamke anakaa sijui aje. Mbona muongelee hiyo? Atuache ujinga bana.